Is a different thing.
Hiyo video za Kapela alikuwa anasema huyo Nyakwar na sijui Cindy walikuwa wamemweka mahali penye hawezi jitoa. Unaona, but ni ya 3 years ago. So mimi hata sikuwa najua kama niliingia tu TikTok hiyo video ikapia. Unaona?
Okay.
Sasa sikuwa najua kama Nyakwar ameiona. We alinipe peta.
All right. Yeah, and actually Kuni mentioned tukiwa hapa Jota mimi I was just here as mentioned doing a few things. You mentioned Kuni mentioned that you ulikuwa huko akakudrop. So I was like, why did they drop her? Did they know whatever thing she wanted to play? Now I get it.
Hata Jennifer alikuwa kwa live yangu tukatukanana na sasa tumeco-host tukaongea. You know it's not that serious. Ati hapa TikTok for me I feel like me what siekangi kwa nini?
Yeah, true. Yeah, if you don't take things at heart, you deal with it as it is.
No.
Yeah.
Yeah, hata nikicharaza mtu sasa naweza co-host Nyakwar niongee vizuri like because najua hakuna mtu ako na power ya kuua mtu mwingine.
Yeah. Hi, baby Val. Yeah, true.
I believe that. And I believe that for me I don't know but I believe that uchawi iezi wa mtu unless uende udunge mtu na kisu muue, lakini hakuna mwanadamu anaweza kuua mtu. Unajua hivyo. Mungu ndiye anachukua. So hizi vitu za TikTok zenye tu anaambiwa umeua, it's just propaganda guys.
Yeah.
Yeah.
So you how are you doing? Siku hizi at least umetulia. Naona hata Bigi siku hizi hataki kukutaja wote. Mliongea mka truce. Ikidani.
Asi alinianika matundu zote so hakuna kitu kingine anaanika. So
Oh, lakini siku hizi nasikia hata hataki uongelewa na mtu akaanza usitaje pesha hapa, usitaje pesha mtu
niliona mahali alidrop watu wengine wakiniongelelea, kumbe ulikuwa huko.
Exactly. Yeah. So I was like, oh, this is good. I've seen him a few times. Like I'm not wakasema wewe usitaje pesha hapa. So I think it's a good thing that finally you people are coming to a term that you can't, you don't have to be friends or whatever, but at least
Exactly.
you can keep the respect and boundaries going.
That's how it should be.
Yeah. So whether your birthday inakuwa o ni Minnesota, sorry nimesahau, ni unaenda Minnesota.
Mimi nasoa.
How is your danko doing? Sasa hata ametuliza alikuwa na mioto mioto za kupanda panda. Sasa hivi simuoni hata akipanda panda akiongea ongea at least.
Anakuwa apendi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Oh, alirecord tu time ulikuwa na sikio tamu.
Wakati nastuka hakurekodi.
Na mkundu pia ina wet pace because ilienda slowly.
Ina wait. Pia ukitaka unaweza uliza bibi yako juu anafinyangwa mkundu.
Iliweta abe ile ilikuwa mafi, ilifanya inaenda smooth hivyo.
Uliza bibi yako kama ana wetingi mkundu pia.
Ah.
Wakati umeweka mdomo mkubwa hapa na mapua makubwa kama mapumbu, bibi yako anakuanga anafinywa huko, anafirwa mkundu na mdomo yako mkubwa kama suruali.
Okay.
Yes.
Sawa. So Jennifer, mambo ukoaje?
Niko poa. Alafu sasa
Sasa umeenda kumtoa sahi ama?
Nimeenda na nimetoka. Sasa nitakaa hapo nikifanya nini?
Wacha utamtoa kesho, utamtoa kesho. Sasa hata uko Wirani alilala sel.
Mpaka kesho asubuhi.
Lakini kesho utawatoa, utatoa lakini tengeza kama tafuta hata kama 10,000 hivi. Because hata toka na less than 10,000. Umeona vile Mundi siku hizi amekonda.
Guy,
Wapi hapo? Omondi amekonda.
Amekonda. Kumbe pesa ya sipu nilikuwa namuuliza.
Guy, Paraguay wamefunga guys. Germany imeshindwa. Paraguay wako na one. What the fuck? What's wrong with Germany? What's wrong with Germany?
Kawira. Salimia Jennifer, hata kama mko na issue hivyo because mimi tuko na nyinyi hapa. Salimia Jennifer.
Si tumekuwa na Anabeta na Kawira kwa live.
Si hatuwezi kuwa naweza kuwa naishi na Mmeru.
Eh?
Si tumekuwa na Kawira na Anabeta kwa live jamani.
Naweza kuwa naishi na Mmeru mwenzangu aje.
Tumekuwa na issue saa ngapi?
Tumeshindana Jennifer na Hannah Benta kwa live leo.
Hamjakuwa na issue.
Issue gani?
Hamna issue yoyote.
Issue?
Issue gani?
Uko sure?
Kimali safi.
Kawira.
Eh?
Uko sure hamna issue yoyote na Jennifer because vile unaangalia vile uko unaangalia Jennifer mimi sijaipenda.
Hai?
Yaani usaona ile macho ya kukusoma. Si Jennifer hujamuona. Alikuwa anakusoma upstairs. Hi Malia Kibe, how are you baby girl? Eh?
Aki Mali ya Kibe siku hizi mnakuwa mchokozi. Mali ya Kibe umekuwa muombea.
Mali ya Kibe, Mali ya Kibe.
Hey, siku hizi Mali ya Kibe amekuwa muombea, hata mimi anifiki muombea. Guys, kama T-Master anakuja hapa, ana upcoming T-Master ni Mali ya Kibe. Mali ya Kibe anakuja T-Master. Kama ni T-Master tutamwachia T, ni Mali ya Kibe. Mali ya Kibe anakuja amependa ombea. Hey.
Mdaku.
Udaku. Ya, Jennifer, mbona uko stress?
Nani ameshikwa wa Jennifer anasema?
Ujaenda kwa birthday yangu, ujaenda kwa birthday yangu sababu nalikutumia pesa kwa M-Pesa.
Pes, hakuna pes, pes. Wacha kutupigia pesa, wacha kutupigia nini computer tap tap, hakuna chenye unaandika hapo. Funga hizo takataka tuangalie hapa. Wacha kujifanya hapo.
Mimi natengeneza pesa. Imagine unapiga mdomo kama mavuzi, mimi natengeneza pesa. Unaona saizi, hebu uliza 1 hour how much I earn, how much we earn.
Ni nini unapiga pa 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 hata kuna chenye unafanya?
Na niko hapa mpaka 6 am.
Eh.
Niko hapa mpaka 6 am. Nimetengeneza pesa yangu
Na hiyo saa umepiga pa pa pa, hata mimi natumiaga hiyo nini? Umeandika nini?
Umeka mdomo kama kumala msenge.
Wacha chocha.
Hii hapa. Ah, siwezi kukuonyesha.
Umeandika nini?
Na niko hapa mpaka 6 am na pesa inaingia. Na uko hapo unapiga mdomo kama mavuzi.
Na unaandika nini?
Pesh. Pesh.
Ndio ujue ndio mtu umekuma na mkundu.
Pesh.
Yeah?
Unafanya kazi za Sharp Boys?
Nafanya kazi ya kuuza kuma.
Guys, Omondi bado ako live.
Nauza kuma, nauza masikio, nauza mkundu, nauza mapua.
Kawira unafanya nini?
Niko nakata sistangu avocado.
Lakini Kawira yule mzee amekulinda. Siku hizi uko mzee, mko msafi, hata mapua unanyoa.
Sasa Niliona video, niliona video huyo mzee akisema yeye na date Kawira.
Walai. Umejua mpaka lakini hata kama ni anamsupport kwa hata kama mudate anamsupport pia. Kawira siku ananyoa mpaka makwapa. She was very clean by the way.
Kwani hakuwa ananyoa?
Mpaka mwili imekuwa soft, yeah. So mwili imekuwa soft, Kawira siku hizi haya amelindwa poa na Papi. Yeah, na imuja hiyo kuna mtu alireject Papi. Hebu ona vile Kawira siku hizi ana glow.
Unasema nini?
Huyu Papi ndio Papi ndio huyu wa Banzi.
Papi si huyu.
Ndio huyu wa Banzi ama is a different person?
Papi, kwani hujui Papi? Wachana Papi, ule wa Banzi, ule si wa Banzi, alienda ndio Jennifer aone wivu.
Eh.
Ati ku prove a point, si ati ni wa Banzi.
Ah, so it's the same, but it's the same.
Papi alienda kutumia nani? Kutumia Pansi Lion ndio Jennifer ku prove a point. Umeona ile mambo ya ku prove a point. Ya Jennifer pia hakumpea cloud, akanyamaza pap.
Na mbona Jennifer aone wivu? Mbona Jennifer aone wivu?
So kuna Papi mbili, kuna Papi Dave na kuna Papi J. Papi Dave ndiye amelinda Kawira hiyo, Kawira amenona na Papi Dave kuna histori mingi. Na Papi Dave mmoja ni ex ya Jennifer. Jennifer si alienda akamtombea huko karibu amvunje boro. Mzee akafend bana.
Eti mali safi nasema nini?
Si umejua nani Jennifer alienda
Unajua hizi vitu zenye unaongea kama mtu hizi vitu unaongea mtu anaweza fikiria tunatombananga na wewe ama tunakuwa classes na wewe.
Sulina akamtombea nani huko?
Wapi? Unajua mzee hata mimi nilipatana na Papi Dave kwa nini? Kwa nini? Kwa I mean kwa hotel Runda. Na tulikuwa mimi na Degwa.
Ah. We, kuna Jennifer, ile siku uliniambia unaenda mlienda kwake ukafanya nini?
Mimi Papi Dave hata matiti yangu hivyo hajawahi ona inakaa zimelala amesimama.
Si uliniambia?
Papi Dave aliniambia niende kwa nyumba yake nikamrekodi nimpostie juu alikuwa anataka haya uma baby, alikuwa anataka nimpostie nyumba ipate clients. Kama sasa iko na mtu mpaka next January.
Oh.
Wazungu walipata hiyo nyumba. Ako na bungalow ya 5 bedrooms.
Oh. So uliniambia ukaongea na familia yake sijui.
Tukaenda mimi na Cindy na Nyakwar wakaleo huko ndo wakuja na machai huko TikTok.
We Jennifer, so wewe uliniambia ulitomba nani Papi Dave? Akakwepa.
Sijawahi kuambia kitu hata ya maisha yangu mumbwai.
By the way, Papi, ukuwa na respect mali safi.
Hebu ona vile
Papi Dave anakuanga na heshima sana.
hebu ona vile ametekea nani? Hebu ona vile ametekea Kawira.
Mi Papi was just like
Kawira amenona, Kawira siku hizi ananyoa mpaka makwapa.
Nimekuambia Papi alikuwa tu rafiki tu yangu tu. Mimi sijawahi.
Kawira ni wacha nikwambie Kawira ni smart.
Sijawahi.
Kawira ananyoa makwapa siku hizi amejua kuvaa.
Tayari nimeenda kutoa Makena, Makena amekataliwa na makarau kutoka mpaka kesho asubuhi nitamtoa polisi.
Hata Kawira mwili umekuja.
Hawezi mtoa usiku saa 6 saa hii.
Kawira amenona. Kawira Kawira is very beautiful by the way.
Wamekataa. Wacha walale huko sasa tu.
Lakini Kawira siku hizi kitabu wakati nilienda I remember wakati nilienda kutoka Kawira police station, wa Kawira alikaa Matakarua.
Aliwiki imekaa aje? Siku hizi ako mrembo mazee.
Sometimes you need that person, Malisafi, in life. We women, we ladies, we need that person.
Sasa umejua Kawira na Jennifer wana pretend tu, they don't love each other. Wacha tuambie tu kweli.
Hi, gavana wa TikTok.
Kusema tu kweli, wacha nikuambie, umeona hawa wawili wana pretend tu.
Hi, darling. Nilaitenye gari moja gavana wa TikTok.
Usimuona, wana pretend tu, they don't love each other.
Chezeni na gallery yangu guys.
Guy, Kawira mimi na wewe tuko na ugomvi au?
Usiona kama wamependana.
Eh?
Hamupendani. Si uliona macho Kawira alikuwa anakuangalia nayo. Kwani una
Tulikuwa mimi na Kawira na Anabeta before ziende kutoa Makena cell.
Mali safi, wacha udaku. Jennifer is from my hometown. Si tukikosana tunarudiananga. Na sahii tuko sawa, hatujakosana.
Na kuna nyakwar ingine hapa, mtu anapokola watu nyakwar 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 nyakwar, hii ni account nani? Account ya nani? Nyakwar. Nyakwar baadaye nitakutafuta tuende.
Wachana Nyakwar is too much.
Eh?
Jeni, kwani hujui OCS? OCS hayuko. Ameshaenda, hakuna stima Kasarani police station.
Kwani hujui OCS? Si ungeniambia niwatumie lawyer wangu.
Mali safi, kwani amshughulikii nani Queen?
Angetoka.
Nimesikia hajashikwa, ako rehab, hakushikwa, ako rehab.
Queen amefanya nini?
Hajashikwa.
Na amefanya nini?
Oh, alipelekwa rehab.
Eh?
Ni uongo, hakushikwa, hakushikwa.
Walai.
Ni uongo, hakushikwa.
Nani alimshika?
Niambia sukari imeisha Kendi.
Hajashikwa.
But rehab unapelekwa uko ukikubali.
Kendi.
Yeah, si alikubali.
Sukari imeisha na hujajua.
Mbona nilisikia ulishikwa na Vani Boss, yule mwanaume wa Mary Musyoka.
Eh.
Ati?
Jokes sasa ni wewe unapitanga sukari.
Ulishikwa na Vani.
Sasa nilikuwa
Ah, Kawira na wewe si mute. Ulishikwa tena Vani Boss.
Bana Malisafi tu tukafanya dea game na Kolo. Hao hawataki
Aya, sawa. Toa hawa
Ulishikwa na Vani Boss.
Si saa hii mimi siwezi cheza saa hii, nitacheza kesho.
wanawake hapa. Hebu enda, wewe enda unyambe boro.
Kauze kuma wewe mbwa hii gasia.
Enda ukalambe mboro huko.
Malisafi kauze mboro.
Takataka. Yani.
Kesho hiyo kesi usisi yakue. Ni noise pollution. Juu niko na makaratasi zote mimi. Ambie ba mtumia will.
Tafuta Kolo.
Ambieni Kolo tuchukue na mali safi.
Na umejua tuelewane. Hakuna kukasirika.
Mali safi nitakuja Thursday. Sawa, nipukia appointment.
Ah, sawa. Sasa umechange tena.
Nimeshaanza kubomoa. No, sita
Nani kwa kulipie?
nimechukua flight ya Friday saa 8. So nakuja Thursday. Si mia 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 nifanyiwe kila kitu.
Oh, msabu flight. Eh?
Emia nimesema nifanyiwe kucha, nywele, vidole na miguu.
Ya, Mary, Emi ndio brand ambassador yangu saa hii. Ya, nitamdai usai. Wewe kuja tu.
Emia aliniambia nikuje nifanye kila kitu bwana.
Wacha nikwambie, utaona vile kucha utatengenezwa kucha, yani klasi.
Nataka tukucha tuzuri.
Nikupeleke wapi? VIP, VVIP ama ni? Umejua niko na VIP.
Na hiyo ndio nilikutumia nipate umeinunua ya black.
Wacha nikwambie, angalia class ya class, hatuna regular, niko na VIP na VVIP. Na ukitaka kusongwa peke yako tu kwa saloon,
Hapana, nataka watu watatu ndo niishi haraka.
ndio nasema kama we peke yako, si ukuje na Nyakwara.
Si tunasema yani nataka nishuke na watu watatu ndo nimalizike haraka.
Tafuta ule takataka ule wanaume wanauza mboro, ako wapi?
Kolo
Eh.
anauza mboro wapi na venye leo amekuwa na nyota amepewa coins na watu.
Amepelekwa mbio mpaka aombe msamaha. Alikuwa anapiga hiyo kifua yake mizuri. Alikuwa afikiri mimi
Amepelekwa mbio na watu mpaka akaomba msamaha, akaomba Nyakwar msamaha.
ilibidi aende ulize basi.
Hii, hii.
Matamshi yako rafiki hayakuipenda.
Imebidi amenyenyekea.
Wacha nikwambie, let me tell you Jennifer. Do you know mimi hata mimi na hatupendi hata mimi tuna
Enda na Nyakwar. Tunaenda Nyakwar, tunaenda nikichukua Nyakwar tukuje, tunaenda hivyo.
wacha nikwambie hata mimi tunapelekana mbio na Nyakwar, but when it come to reality, let us speak
Mimi sijui vizuri huko. Hi clients.
Tuache upuuzi ya kuharibia watu jina for nothing. Umeona?
Mi naambianga mtu akipata shida tuache kujiona si ndo wazuri ati ni watu ati ni wakati wao wa kulipisha ati sijui ni saa ameshaanza kusema ati mama ya nani ati mama ya bibi yake unaitwa lawyer na
Ya umejua msijifanye ati wakati imefika ya kulipishana enemy yetu tuko nayo. Umeona? Mtu amepata opportunity ya kutroll mwenzake juu ya opportunity, amepata opportunity, unaelewa? Ndio maana napendaga Cindy. Mbona Cindy na unaona? Mi I love Cindy kwa nini? Cindy utapata akipata opportunity. Cindy si alikimbia akaenda mpaka kuona Nyakwar. Because sometimes tunawacha mambo zetu chini.
Unataka kusema mi si kukimbia na mi nilifunga mpaka job yangu nikaenda.
Ulienda? Hebu nikuulize sasa, ile nyumba ya Nyakware imetosana na bedroom yangu. Iliwatosa aje?
Eh?
Ile nyumba ya Nyakware.
Tulikuwa hatukwenda kwa Nyakwar. Kwani tulikuwa tunaenda kwa Nyakwar kwa nyumba kufanya nini?
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa kwa job ya tulikuwa tumeenda wewe unatafuta chai wewe. Nakuona.
Hebu chukua Omondi on your side.
Wewe ukija unitafutia chai naona.
Yaani mimi chenye inanibamba, nataka nikuje kwa Nyakwar.
Simu mwambie disconnect live
Nataka nikuje kwa Nyakwar nikunie kwa ile choo ina lazima uiname. Hizi ila ukalia.
Ambieni Kolua disconnect game.
Mwambie disconnect game kwanza, corona ni duanzi mwingine. Wacha nikwambie, nataka kumkanyaga we ngoja.
Nini eti uende birthday?
Asifanye ubaya nikuwe mbele yake, nitamkanyaga.
Nani ako na birthday?
Eh? Ngoja, ngoja. Semeji, hi.
Mali safi ya kilo. Hi Jennifer.
Mambo.
Leo nini? Semeji niambie.
Mali safi leo nipe break. Usinitusi.
Ah, nimekuacha. Uko aje?
Niko poa.
Sasa hii usiku sasa hii ufaa uvae nini? Ufaa ukuwe free. Wewe bado umevaa vitu ya kucheza netball.
Sasa ona umeshanianza. Wewe umevaa walai.
Ni nini subake sexy usiku tu by the least.
Wewe umevaa walai mali safi.
Si waambie Kolua disconnect game.
Vaa sexy, mimi sio mwanamke.
Saa anatungoja anaja disconnect game.
Mwambie disconnect game. Unataka kucheza na Omondi.
Hatumuoni.
Sisi tunangoja Omondi. Eh? Na umejua umejua nikiwa mbele nitawakanyaga nyinyi wote.
Aya, sasa wewe mwenyewe Unavaa uje ukanyanga watu wewe, acha kuogopa watu. Unaogopa huyu nduanzi na unatafuta pesa alafu mali zake atakulipa.
Na Liz tuelewane, Omondi akikuja hapa nitawakanyaga wote, nitawanywando together.
Hebu Miss Joy ambia Opulent anikome. Nitafinya au kasudu. Au kasudu
Sasa wameshaingiza Liz.
Omondi ndio huyu. Omondi,
Nimesikia unataka kuninyorosha na coins.
Ni nini unacheka Malisafi?
Tuko hapa na semeji na leo tunataka kucheza sisi waine.
Hey, Mali
Nitafinya.
Ah, mali safi mimi nimeenda.
Ah, hatuwezi sasa si wawili, hatuwezi sasa si wawili. Hapo ni
Mali safi, oh, mimi nimeenda.
Sawa.
Hii Liz goja, hii inaitwa family affairs.
Ah, wacha shuke, wacha nitasimamia hiyo familia.
Hata nataka
Wacha nisimamie hiyo familia.
Ah, familia gani? Na
Nitacheza kwa niaba yao.
Walai uko na bata mungependa. Amungependa nikuwe mbele yenu. Kumbe umejua. Nilikuwa natamani tukue hivi alafu tukue there game.
Wacha nikuletee yule mwenye wacha nikuletee yule alichoma bwana.
Si mtu mwenye ako na birthday mimi.
Hata ametoka guys, asha host mtu mwingine hawezi kuja tena.
Nani? Nani alichoma bwana? Chinedu.
Eh, alikuwa anataka kuja hapa lakini asha Guys, simlete chini tu.
Guys, ungemleta nimkanyage.
Nimekanyaga chini tu. Hey. Chini tu kuna mtu ya mazini nyanya mbili.
Ah, nimcharaze. Hi Enula.
Manzafi. Chini tu amemeza nyanya mbili bro.
Ukole sai. Aya, tukweni game.
Bila kutafuna. Ah, sasa tutafute mtu.
Nani? Hakuna mtu.
Na unajua mimi nishacheza game nikaambia gifta zangu sasa asante walale.
Wacha nitafute Chichi, unilete Chichi ya Mkamba. Nimkanyage.
Na umesha umekaa na ile haiwezi.
Alafu nikuinvite. Nimekuinvite na huja
Hapana, si kila mtu na nini yake.
Huyo Chichi siku hizi anajiona ambare.
Nimekunania hapo.
Anajiona habari.
Bas.
Eh. Tumubomoe nywele.
Ah, amenipakisha chumvi kwa kichwa.
Nywele mpaka Nywele mpaka nyuogo inaingia.
Ah, niko nani amenipakisha chumvi kwa kichwa. Mko aje?
Na guys, mimi nacheza game ya kukanyagana, sichezi their games.
Sawa, sawa.
So, nikiwa muda akiwa mbele anakanyaga mwenzake.
Sawa.
Sasa nakanyaga huyu aniambie pia nataka bwanake tena.
Sawa,
Ah, bwana yangu nao usiguze. Nikanyage na kila kitu lakini bwana yangu.
Tusiguze mabwana.
Okay, usiguze bwana yule bwana mnasea.
Tusiguze mabwana.
Mnasea huyo bwana, unajua wanasea huyo bwana.
Wait. Tufanye mkitaka peace basi tusiguse mabwana, tusiguse watoto, tusiguse mabibi. Si ndio?
Sawa, sawa, sawa.
Ya, tusiguse mabwana, tusiguse watoto, tusiguse mabibi.
Kila kitu kwa hii dunia lakini bwana yangu niachie.
Ya.
Sawa, sawa.
Hiyo ni Tuko next time.
Hiyo iko sawa. Iko sawa.
Haya, game ni 10.
Game ni 10.
Ah, game ni tatu, game ni 10 aje?
10, 10, tuende kila mtu aende zake.
Ah, mimi nishacheza game guys. Mimi nitacheza tatu peke yake.
Sasa hii timu ni mwecheche.
Wewe acha pia utaweza kutusumbua wewe pia. Guys, let's tap tap.
Umesema game ya mchele, game ya mchele ni akina nani? Akina Jogadhure. Alafu hiyo game ya Maduanzi.
Haya. So, accept game bwana.
Nime accept.
Nani haja accept game? Huyu anakuna kichwa.
Ah, mimi.
Asante sana bwana Mungu. Guys, let's go. Let's go guys. Let's go team.
Tutacheza tena mali safi guys.
Let's go team.
Tapieni for recording. Ah, tapieni screen, tapieni screen tafadhali.
Times two, times two, times two, times two.
Guys, let's go, let's go.
Just tap the screen for me. Na kwa hiyo Geoffrey ako wapi Geoffrey?
You collect, Patrick, thank you so much. Guys, let's go, let's go.
Geoffrey ako?
Ah, guys, times two. First times two.
Haya basi. Guys, times two.
Times two, guys.
Times two, times two, times two,
Kila mtu Sawa.
Times two, times two.
Times two.
This is a different thing.
Hiyo video za Kapela alikuwa anasema huyo Nyakwar na sijui Cindy walikuwa wamemweka mahali penye hawezi jitoa, unaona, but ni ya 3 years ago. So mimi hata sikuwa najua kama niliingia tu TikTok hiyo video ikapia, unaona.
Okay.
Sasa sikuwa najua kama Nyakwar ameiona. We alinipepeta.
All right. Yeah, and actually, Kuni mentioned tukiwa hapa jota mimi I was just here as mention, doing a few things. You mentioned Kuni mentioned that you ulikuwa huko akakudrop. So I was like, why did they drop her? Did they know whatever thing she wanted to play? Now I get it.
Hata Jennifer alikuwa kwa live yangu tukatukanana na sasa tumeco-host tukaongea. You know it's not that serious art. Hapa TikTok for me I feel like me what siekangi kwa nini?
Yeah, if you don't take things at heart, you deal with it as it is. Yeah.
Yeah, hata nikicharaza mtu sasa hata naweza kuhost Nyakwar niongee vizuri like because najua hakuna mtu ako na power ya kuua mtu mwingine.
Hi, baby Val. Yeah,
I believe that. And I believe that for me I don't know but I believe that uchawi iezi wa mtu unless uende udunge mtu na kisu muue, lakini hakuna mwanadamu anaweza kuua mtu. Unajua hivyo. Mungu ndiye anachukua. So hizi vitu za TikTok zenye tu anaambiwa umeua, it's just propaganda guys.
Yeah.
Yeah.
So you, how are you doing? Siku hizi at least umetulia. Naona hata Bigi siku hizi hataki kukutaja wote. Mliongea mka truce. Ikudani.
Asi alinianika matundu zote, so hakuna kitu kingine anaanika. So
Oh, lakini siku hizi nasikia hata hataki kuongelewa na mtu akaanza usitaje Pesh hapa, usitaje Pesh hapa.
Niliona mahali alidrop watu wengine wakiniongelelea, kumbe ulikuwa huko.
Exactly. Yeah. So I was like, oh, this is good. I've seen him a few times. Like, I'm akasema wewe usitaje Pesh hapa. So I think it's a good thing that finally you people are coming to a term that you can't, you don't have to be friends or whatever, but at least
Exactly.
You can keep the respect and boundaries going.
That's how it should be.
Yeah. So whether your birthday inakuwa Seattle. Ah, ni Minnesota. Sorry, nimesahau. Ni unaenda Minnesota.
Mimi Minnesota.
How is your danko doing? Sasa hata ametuliza alikuwa na mioto mioto za kupanda panda. Sasa hivi simuoni hata akipanda panda akiongea ongea at least.
Aliniambia hapendi hizo za TikTok. Haki zinamsumbuanga.
Zina overwhelm. By the way, if you look at ukimuona hizi vitu hizi kelele za TikTok hawezeni nazo. They are too much.
Nilimwambia aondoke kabisa.
Yeah, I think you saved him as well because you know you can handle all this noise and all, but him anakuwa overwhelmed. Alafu watu wakishajua mtu ni mweak na kwanza is not a good talker, si mtu wa kupeleka na mbio nini, wanamlemea.
Kuna siku I think walitukanana hata I think alicall out akwenda job. So nikamwambia
Yeah, this thing, let me tell you, if you don't know when to stop, ama they can overwhelm you because matusi mtu za kutusi, you can hate yourself, right? And then they also suck up your energy because you go to bed so tired, your brain imechoka. Yes.
Hizi vitu za matusi zina drain mtu kwanza kama
Not everyone's cup of tea. Hizi matusi, by the way. It's not even, no, I'm telling you for a fact. They can drain you. Imagine you have to do with matusi, you have a family you have to deal with, and then you have a job. So, hiyo nini hasira yote una you direct it to the wrong people, which is not a very good thing. So,
hata mimi uchoka nani hata hizo vitu zinachokesha. Ukiamkapo umechoka hata hujui umechokesha nini.
Hata when you go to bed you are grumpy, the people around you. So you pass that bad energy to people around you, literally. So you have to protect yourself, yeah.
But very very true. Hata kwanza ukiona umecall job juu ya vitu za TikTok.
Kama umeanza hivyo, the next thing utaanza kumeza antidepressants. I'm telling you.
Niliambia Danko ondokea hizi vitu, mimi naweza Naweza kutukana mtu na niende job nifanye normal. Unajua, like for me, wacha nikwambie ati hakuna kitu
You know how to separate your social media life and your real life. If you can do that, but not everybody's strong enough to be able to separate the two. So it's good you can do it.
Hata naweza maliza kutukana mtu na alafu nioge, nipike watoto wangu alafu niende kazi. Like nothing happened. Unaona? Like yani, Like,
Hi, Tracy. So let me ask you, and Biggie is now still to mnaongea lakini behind the scenes.
No, mimi sijaongea na yeye.
Amuongei kabisa.
Hata alitumanga Rachel Otuoma niongeleshe, but I don't talk to him.
But you know, you need to call the truth. You guys have been close. You have been so intimate in a lot of ways. So just be good friends. You know, this is TikTok. Hi, my lovely Shipet.
Tutakutana kwa mtandao ati, like we can meet kwa mtandao, kwa ma platforms, you know, but sitaki anything private, I don't want.
But bado unapenda Biggie, I can tell your eyes are still glittering of love. Ukita jina Biggie na unaongea kama unajua mtu upendi. Mtu anasema ai, hata usinitajie hiyo jina.
Sikia hati amekuja kunichocha. Mi napenda Danko, napenda bwanangu, usiniharibie ndoa.
Haya, sawa, acha nisiharibu ndoa. Mimi bado najua mimi ni team, bado tunapiga debe huko wada. Once a shemeji always a shemeji. And you and Biggie mna deserve each other because you are both toxic. Danko ata manage. You have a lot of energy for Danko.
Uko sure?
Wewe unataka mtu kama Biggie, your energy ina match.
Eh, achana tu nayo, wacha ikae hivyo.
But anyway, it's good to be happy. It is life, you know, we live, we learn. Music, anything that you've done that has given us a lesson is not a mistake. It is an experience, you know, it's an adventure. So whatever thing you either learn, you don't learn, and life continues.
Alafu I think sometimes some things happens for a reason because huwezi hiyo kitu yenye alinianika ndo like imenitoka kabisa, unajua kama angenianika Yeah, kama wacha nimalize haki.
By the way, let me tell you, unaweza penda mtu
Kama angenianika I would still be with him.
Probability.
Of course ningekuwa hapo na huwezi jua maybe the next trip maybe angeniua ama tungemua ama yani, like something bad inge happen. So nasemanga, nilisema some things happens for a reason.
For a reason, true.
Sijui kwa nini amenianika alafu nika cut contact completely, unaona?
I understand, and you make a lot of sense.
Maybe Happen. Yes.
Some things happen so intensely so that Mungu anakuambia this has to happen so that ujitoe huko kabisa, because maybe if you go back it might be worse. So I understand maybe whatever happened in my, as much as that it's not a good thing, but maybe
And that is the, ati that is the only thing yenye imenitoa huko kabisa kabisa because huwezi rudi mahali umeanikwa na mtu vibaya hivyo, unaona?
Mapenzi Pesh, mambo ya watu wawili, mambo ya watu wawili.
Ah, Kuna couple iliuana huko Tanzania, unaona? Sijui kama uliona hiyo hizo vitu kwa news.
Ule mzungu na ule msichana ule US, the guy from US, but you see that is a white man. White people are not
I know, walikuwa wanapendana. Unajua hizi love sometimes ati zinaweza
But you see, the line between love and hate is very thin, by the way. You see, the way people love each other intensely is the same way they hate each other. You see, because those they're like this. It's usually the people that love each other the most that actually wanaendaga pata wameuana. Anyway, Pesh, nice to see you. But yako ni lini?
The real birthday is 12th July.
Yeah, but you moved it to August.
Hiyo ni celebration 1st August.
Okay, so it will be the 1st of August, ndio?
Yeah, lakini 12th July ni ya mimi na bwanangu.
So when are you celebrating your birthday? The one that has a badge going on here.
1st August, 1st August.
Okay, sawa, no worries.
Yeah.
Okay, darling, thank you so much. Mimi nimekaa hapa. I was just having a bit of a thanking my people. I want to retire.
Ah, retire tena ati?
To retire simply means going to rest, my darling. Retire for the night.
Also, I thought maybe utoke upumzike TikTok.
Si ndio kupumzika. When you want to retire, you want to retire that to bed or watching a movie or to a bed. Like you want to come off from what you're doing.
No, I thought like maybe like a retire, a break from the TikTok, but I know you cannot.
Oh, now if I retire from TikTok, how will I survive? Nitavuta bangi aje? You know?
Hii app ni addictive. Unajua hivyo ati hii app
Very, very addictive, by the way. Very addictive. And also, in a way, it's very therapy. It's like a free therapy. Yeah. So maybe I'm on TikTok until maybe I win a lottery. I do play lotteries. If you guys don't ever see me on TikTok, mjue nimeshinda lottery because I win my lottery. I'm taking 1 week private vacation before I come back here. Yeah.
Nice. But uko fine.
I'm absolutely super duper. I'm good. I thank God. Yeah.
That's good, Ati. Thank you.
No worries. Thank you so much, Pesh. Take care. Good night.
You too. Bye. That was nice. Yeah, guys, everything happens for a reason. Everything happens for a reason. I believe that.
Na mimi sikuangi na regrets. Anything nafanyanga sikuangi na regrets. Sijawahi regret ati kwa nini, why I did this, why. I live my life to the fullest, manze. Juu sipendi ku regret, sipendi regrets. So guys, I think I need to do one, two, three. Mbona una glow? Hata si glow, hata niko night shift, nimechoka kama bloody fucking. I need to, na leo kumenyamaza. It's very quiet here. Jamani, hata si jamani wafunge. What is wrong with this team? So guys, I need to make a call. I'll be back. Niko hapa mpaka asubuhi. So alafu I think ni watch watch Germany kidogo pale, nitakaa pale kwa sofa ni watch watch hii team kidogo. And yeah, life is too short, guys. Live it to the fullest. If you get time, enjoy. Watu wanakufa anytime, you don't know. Usiweke mtu grudge, mtu mwenye ujui. Tukana mtu bas kesho. Hata Steve Nice hizi venye nimemcharaza. Nilimcharaza juu aliingilia vita si yake. Mimi na Steve hata sichukii Steve. What I know, Steve is a vibe, and what I know, Steve is different. Ukimpata in real life is very very different. Wachana tu na hizi matusi zenye amenitusi, nimemtukana juu ya hasira. Like in real life I think sijui ni hizi pombe za Seattle ama sijui ni nini, but in real life is a good guy. Guys, msichukulie hizi vitu za TikTok so serious. I'm telling you for real, for real, for real. Mimi nikikutukana, I swear, sikumbuki kama nimekutukana. Hey, hey. Aki sijama ni wafunge. We, timu inanipatia pressure na stress. Nasikia tumbo yangu imejaa cola, nimekunywa cola. Nimekunywa hii chupa mzima manze ya cola. Na nikakunywa juice hii box mzima. Hii nini? So I need to make some few calls and then I watch a bit of football and then I work. Nitafungua live tena. Tuko hapa mpaka asubuhi. Kesho pia tuko hapa mpaka asubuhi. Kesho I think mpaka, no, mpaka 30th end month. Leo ni lini? I think nimebaki na night shift moja. Hii ya saizi na ya kesho. Then I'm done. So wadau, mi nitawaacha. Tutaongea baadaye. Tutaongea maybe after 1 ama 2 hours I'll be back kwa live after I make a call, alafu ni watch the remaining minutes football iishe. Yeah, so good night guys. Kama unaenda kulala, good night. Kama ni asubuhi kwenu, good morning. Be safe, be happy, do what makes you happy guys. Usinini, life is too short. Unaweza amka saizi una drive gari yako na gongwa unakufa. Kama unasikia nyege, dinywa. Unaweza kufa na nyege zako na hujadinywa. If you want to travel now, travel and have fun. Do what makes you happy. Umesikia? Usisumbuliwe na mtu. Asubuhi unaamka umekasirika. Umekasirikia nini guys? Life is too fucking too short. Work hard. At least ukuwe na pesa pesa kidogo, usipate stress. Jitume. Jitume ukuwe na pesa yako at least usipate stress. Juu bila pesa nayo ni stress. I cannot tell you money is everything because when you are healthy is everything. But I believe that you need money also to be happy. Money is not everything, but you need money to be happy. Tusidanganyane guys. So work hard, work smart, whatever it is. Have your shit together. Make sure your kids are doing fine. Make sure your rent is paid ama mortgage is paid. Make sure everything is paid. You have your shit together. Travel if you can. Go have fun. Do something. Kenye kinakufanya ukuwe na hiyo happiness, do it. Usikae kwa nyumba tu umekasirika. Umeamka, hujakula, maybe una food, umeamka umekasirika. Go out and look for a job, ama look for something which you can do. Ikuondolee hiyo kitu yenye inakustress.
I mean, I'm living to the fullest. Mimi sina grudge na mtu. Sasa nikutukana hata kesho sikumbuki. So guys, I need to go. I need to make one call and I need to finish watching the football. Bye. Aki muombe jamani, ifunga hata kamoja ama tuwili. This is very bad. Bye bye guys. I need to leave here. But I'll be back in around saizi ni saa 5 na almost midnight. Saa 6 mpaka saa 7. Nitarudi saa 8 ya usiku. Niko hapa mpaka 6 a.m. So I'll be back. Bye. Adios.
Sawa.
Na Maito.
Na
Mimi ndio Maito. K, Maito Recho.
Hebu muite uone anajua jina yake. Muite.
Baby K. Baby K. Baby K. Baby K. Anacheka. Wow. Anajua jina yake.
Acha nimbariki.
Ni hivyo imetosha. Enda sasa.
Umebarikiwa na babu.
Umebarikiwa na shosho. Maito, Maito Recho.
Kai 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 kai. Hii walitengenezea wapi?
Ne.
Lakini Chris, nini ya 400 utamaliza na usiku mzima?
Bageti ya fagia magana mana.
Man easy.
Recho ndio mnaita shosho. Mnaita Recho ndio mnaita shosho.
Mapanga le.
Oh, ne oh, ni Maito.
Ati?
Scorpio huyu ni Maito.
Si tuko 61.
Kuna mtu amesema ati mate ya ati Chris asitemee mtoto mate ya bangi.
Es mama yao. Papi J wewe. Aya, tuanzeni kazi by the way.
Aya, tuanze poa.
Hey, Esmama, how are you doing? Guys, hawajani follow hata hawajanifikisha dhao na hii ni account mpya guys.
Follow ini Chris guys and make sure you follow your host. Thank you so much guys for 1.5 million. Make sure you follow. Ebu munifollow pia nyinyi wote.
Shopping ya 80,000. Oh God, baby.
Ya nini si ndio?
Eh, kwani wewe ndio uko na akaunti ya bwanako?
Eh, mi ndio nimekuja nayo.
Guy, you are so lucky yawa. Donji. Hata I wish ningemkeep ana.
Thank you.
Venye nilikuwa mjinga. Ningekuwa unajua ni mingi alinitongoza ya kwanza.
Walikudanganyilia walikwambia nini?
Wallahi ningemkeep. Sisi tuna nini hapa? Tuna struggle struggle hapa kidogo kama kawa. Ulikuwa na wageni?
Sikia Cindy.
Eh, una hang hang.
Cindy unanisikia?
Eh, nakusikia sahi.
Sijui mbona niko na shida ya network. Oh. Mumemaliza games leo nimekuwa
Bado imebaki game mbili.
bado.
Wa sita, six ways.
Frankie na Githaiga ama Frankie na Chicha?
Frankie Chicha.
No. Mi leo nimekuwa na wageni. Kumekuwa na smoke.
Ah, hakuna. Leo kumekauka, tuna struggle tu.
Na sinaona Frankie hayuko live.
Eh, Frankie yuko kuna Githaiga, Chicha, Mashir, Nyakwar.
Na Mary.
Eh.
Oh, sawa. Ukimaliza game utakuja kuchila hapo kama hauendi live sahi.
Sawa, bwanako amekutumia pesa ya wageni.
Yeah?
Ya kupikia wageni.
Of course.
Si tulipikiwa huko side, nakutembelea pia unipikie.
Karibu.
Tulipikiwa ile side ya Kisii. Kitoka.
Mlipikiwa nini ndoma? Mama ndizi.
Mm-mm. Ilikuwa kuku na nyama.
Si unataka kupikiwa kuku?
Mm. Na nyama.
Sawa.
Utasema unatakanga ikiwa aje, wet fry ama dry?
Wet fry, wet fry zote.
Sawa.
Lakini mimi nalimanga chakula jamani.
Wewe unapenda kukula, Cindy.
Nani atakubali niende kwake nikule vile?
Cindy, unapenda kukula sana wewe.
Mi napenda kukula. Ana ni mzuri sana. Alafu ashikangi maneno. Hiyo ndio uzuri wake.
Hivyo ndo inafaa.
Ni mtu mwenye anasahau haraka.
Hakuna kushika maneno. Najua game imeisha.
Haya, mwambie babe wako thanks for the money gun.
Amelala, ni mimi niko na account. Ni mimi nimekutumia.
Sawa.
Karibu.
Thank you.
I love you guys.
We love you too, baby. Huyu Ana anapendanga mafans wake. Namuonanga tu, "I love you guys. Oh God, baby." Mi niko tu huku, "Oh God, baby." Ana love language yake, "I love you guys." Lakini huyu Ana anapendanga kupendwa. Huyu Ana anapendanga kupendwa sana. Ana anapenda kupendwa. She love being loved. Hivyo tu.
Mbuzi ziko mingi kwetu, hata anaongelea ni mbuzi mbili. Anaongelea ni mbuzi mbili na mbuzi ziko mingi. Si mama anasemanga tukipata pesa tununue mfugo. We igrow. Ukisiku yenye unakuwa na shida inauzwa, unapewa hiyo do. Si hiyo ni kitu yenye mama anafunzanga? Huwa anaongelea mbuzi mbili, anajua mbuzi ngapi zimebaki kwa boma. Kuku nazo? Okay, mbuzi zako zote ziko 30, wewe yako 30. Zingine za mama? Na kuku ziko ngapi? Siko tu kuna mifugo.
Mtu kama nilimsikiza nikamshangaa, nilimwangalia sana.
Hii ndio maana nimekuwa TikTok. Hii ndio maana nimekuwa TikTok. Wanaanza tu maneno out of nowhere. Unaona kama siku ingine
Mtu akiwa anaishi na wewe, adili tu na wewe, lakini kuingisha wazazi ajue kuzaliwa peke yako.
Exactly.
Mimi iliniudhi sana.
Mimi nimemuuliza tu jana. Sumea mambo sharp girl. Nimemuuliza tu jana huyo Gigidola. Amekuwa akinikosea Karocha, nikwambie. Na mimi sikuangi mtu wa wewe unajua, hata unikosea, mimi kunyamazia, si ni kweli? Kabla nianze kutukanana na wewe ama na mtu yote kwa familia, mimi ndanyamaza na wablock wote, alafu ndatulia nitawaongelesha. Hivyo ndio vile mimi hukua. Huyu dema kwa akinikosea, mimi nanyamaza. Ndio soft anidunge kisu Karo. Ndio soft anidunge kisu. Huyu Gigidola mwenyewe, soft akiwa amesimama pale, mimi nampumbaza kidogo, najaribu tu kidogo watu wakuja wamshike. Ndio napenda kwa nini kwa live, hiyo live yenye niko na unajua nimeweka watu, nimeweka yani kamera, at least unajua kitu yote kiendelea watu wataona, unajua. Sasa mimi niko nabembeleza, kuna polisi wawili walikuwa wanakuja kwa nyumba washike. Unaona? Yeye amepanda juu, babangu ni general, semeni penye muko, tunakuja tutawapata saa hizi. Ndio soft kunidunga akikimbia. Sasa babako ni general kwa kusema ukweli, na hii minute yenye huyu ako mbele yangu na kisu ni 2 minutes to 2 seconds ataniua. It's not a matter of who is your dad. It's a matter of unaweza ukasurvive na akili. Intelligence kwanza. Kitambo yeye apigie babake explain mimi ni nani, nilikuwa nani na nini imefanyika. Huyu hapa ashanimaliza. Nikatoka kwa live nikasema please, mnaniharibia vitu. Mnanifanyia vitu. Kila mtu anataka kusolve shida yangu, mniache ni solve shida yangu na intelligence na off social media, na nikawa block. Sijachukua pesa yao, sijafanya chochote. Kunifuata Wednesday kupandisha hii ghasia hii tukane baba kwa platform yake, hii si uchokozi? Nini tunaulizana?
Na mbona wanaumangwa na huyo mzee? Wanajua huyo mzee ni jeshi ya ukweli. Like why do they wanataka tuwapatie proof ama nini? Mbona inawaumanga? Mbona hujasema ni polisi? Mbona hujasema ni MP?
Last time Black Forest, wewe ulipeleka Black Forest kotini. Alikuwa anasema babangu amepatana na babangu wapi?
Wewe ni muongo ama?
Alikuwa anasema amepatana na babangu wapi? Sasa anasema amepatana na babangu ati anafanya car wash na nyuki.
Aje?
Kwa nini usiseme baba yako ni mwalimu, baba yako ni lawyer, baba yako Unadanganya?
Itabidi wakubali.
Kwani hiyo jeshi naona ni uongo aje?
Itabidi wakubali. Na mimi sijawahi kuja kwa TikTok kusema mimi ni mtoto tajiri. Sijawahi kuja kusema hivyo. Sijawahi kuja kusema mimi ni mtoto maskini. Unajua, acha nikwambie Karo, watafutia maneno. Jana nimemjibu, nimemuuliza, ulikuwa unataka kukua step mother yangu ama kwa nini mnatukana baba yangu? Kwa sababu hukuwa rafiki ya baba yangu. Baba nikamwambia aje babangu anakosana na watu, maybe kazi, maybe wanawake, maybe kwa street. Hawajai kuja kunifuata waseme wewe ndio mtoto yake, wacha tukutukane. Mbona nyinyi mnatusi huyo mzee? Mbona wanamtusi? Yeye hajai kuwa best yao kwa TikTok. Sasa kila mtu aye babake ni mkubwa wa jeshi. Eh, ni mkubwa.
Wajua hujazaliwa peke yako. Mimi wanapoku wazazi mimi nawapeleka kotini.
Mimi nataka wakufe. Mimi sitaki kupeleka kotini. Kotini ni ya nini, Karo? Tuna vitu vingi tunataka kufanyia pesa kwetu. Mimi nanyonga mtu.
Naenda.
Sikudanganyi. Mimi sitaki hizi ujinga. Unaona nimenyamazia huyo msichana. Hakuna reason Wednesday walikuwa kwa platform yake wanatusi babangu. Guys, hakuna reason. Hakuna reason yoyote. Na mtu asiseme ati ametukaniwa wazazi. Sasa hizi naona narrative ina change ati nimetukana wazazi wa Gigidola. Nani?
I don't give a shit.
Mimi hata penye imefika I don't. Natukana nini body bora umekuja kutukana wangu. Hakuna reason kwa sababu urafiki umeisha. That is the whole point. Urafiki umeisha, enda kwenyu niende kwetu. Si sasa nianze kutukana wazazi wako na nianze kutukana wazazi wangu. Wewe uanze kutukana wazazi wangu.
Live nimesikia wanaongelea story yako. Mimi hata ukiongelea story yako mbaya aje, it doesn't bother me because wewe uko online. But the moment they wali mention wazazi iliniuma vibaya sana. I'm like, huyu mtu ni nani? Nikaenda profile yake naona amefurafura mashavu kama mwenye amekula viazi tamu, mashavu mashavu kubwa kubwa. Shangaa huyu mwanaume mzima mjinga huyu anaongelea mzazi yangu kama nani? Mimi I felt it was personal the moment they mentioned baba na mom. Na nyumba, sijui hakuna nyumba, sijui dada yake ajenga nyumba. Anajenga nyumba ya more than 3 million.
Ati wanajenga manyumba.
Fanya about it.
Hakuna kitu anaweza fanya about your own nyumba.
More than 3 million and nobody will say anything about it.
Alafu ule mama mapua kubwa kama Atwoli amekimbia saizi hapa juu atipeana house tour. Kila siku ni kunitumia picha ati amefry chicken kwa oven. Mambo vitu shina. Vitu za class 3. Chicken fried chicken kwa oven. Mimi niko na oven. Guys, is this not an oven kwangu? Anasema nitumia mapicha ati wewe ni mchafu, sijui ni vitu gani, sijui nionyeshe nyumba. Mimi si compete na yeye, wewe mama ni ajusa. Mimi si compete na yeye. Ameshinda hata saizi amekuja kwa platform mbio. Toa house tour. Sijui toa nini. Kama unakula kuku for the first time 2016, 26, usinitumie video.
Sasa hivi vile mnauzana story za oven. Mo, hebu sikiza tunakwambia. Sasa hivi vile mnabishana story ya oven, it's okay. Bishaneni story ya oven, chicken nani ako nayo, but the moment they mention parents, that is where I will come in and I will stand as a sibling. Mimi haujazaliwa peke yako. We are there and we are behind you and me, I don't care how much you fight the people on TikTok, hizo ni zenu. But the moment they bring parents ndani, I am in.
Hata jana nilikuwa naambiwa ati hapa Uganda ati nitashikwa, nikaambia nani Agigi, sikuja Uganda kukaa chini ya mamlaka yake na chini ya mamlaka ya watu wa kwao, na nilikuja Uganda niko legal, hakuna mtu ananitafuta. Na Uganda hapa tuko na familia starting from Interpol Uganda, tuna anko wako pale. Sijakuja kujificha kwa mamlaka yake na hakuna mtu atanitoa hapa, mamangu ni wa hapa. Unasikia? Watu wakae tu, kama urafiki imeisha Karo, endeni kwenyu, mimi niende kwetu. Hatuko tunajuana. Hatuko tunajuana. Mambo ya baba yangu ni watchman, mambo ya baba yangu sijui ni nonsense, wacha. Mambo ya baba yangu ni pua, wacha.
Sijui kwenu ni maskini.
Kwetu ni maskini, wacha.
Niliwashangaa sana.
Unajua mimi niliamka hiyo siku, napata tu kwa live. Sio hata naongea na kumbe nimewekwa kwa live. Napata tu kwa live ati tukupei pesa kwa mkono, unachukua pesa.
Mtu anaongea kwa. Nilikuwa nangoja mniambie ako Kenya, ngoja vile ningemwangukia na
Hayuko Kenya. Ako USA, alikuwa mwalimu ya secondary.
Vizuri sana.
Akapata green card.
Me actually collect evidences na screen recordings. Niko nayo kwa simu, I can send you what he was saying.
Weka, mimi sitaki kupeleka mtu kotini. Kama tunaweza nyonga tunyonge tu hapo. Mimi sina haja ya kotini. Kwa hakuna kitu ananiuliza. Kama kwetu ni maskini, kuna watu walitoka kwa manyumba za nyasi. Na mafamili zinapika busa na walilelewa na wanajenga nyumbani. Cinderella kujenga kwetu pia ikuwe issue ya TikTok.
Kama nyinyi But whenever my parents come, that's when watu wataniona sasa mimi mwenyewe.
Hala? Hala? Kujenga kwetu.
Never.
Hiyo ni ya, wacha nikwambie Kare, mimi naye nitatukanana sasa. Kwa sababu gani?
Hakuna crime nimefanya kukaa na Soft, kurudiana na Soft na kukaa kwa nyumba moja na Soft.
Hizo mambo zenu za Soft nini, it's okay Maureen, but the moment somebody anaingiza mzazi kwa mambo kwa stock zako, mimi namshangaa mbona anaingiza wazazi?
Hata mama kuna mbuzi zake, ati mama amenitumia pesa.
Who is not even part of
Hiyo pia niulize Mosa, niambie Mosa yeye kwa nini? Ni mama yake, ni bibi yake, anamtaka. Ah, watu wako tu na issue yao Karo.
Umeongelea familia yake, umeongelea watoto wake. Why
Aya, ona, ngoja baadaye nikwambie, ngoja nikwambie. Unakumbuka nikikwambia ule beshte yangu Msouth Sudanese ananisaidia? Unakumbuka nikikwambianga? Sasa walianza kutusi huyo msichana. Mwingine amekuwa hapa kwa live anajiita Ayola, akisema ndio wewe mwenye yako kwa hiyo video, akisema baba yake ni general mkubwa wa South Sudan, ataniruin na ataingia Uganda na Range Rover nne aniruin. Nikamwambia wewe, mimi si mtu mzuri na mimi pia nikikuamulia niko na familia pia, unasikia? Sasa jana tumefind out general ambaye anajitanisha naye alikufa 2018. 2018. Hata nani anakuja kuniruin? Na nikamwambia kama babako ni mkubwa, make sure atatoa army ya South Sudan kukuja kuniua Cinderella hivi kama kuku mwenye ana familia hivi. Sasa baba alikufa 2018. If at all ni baba yake 2018. Na ndiye amesema kutuambia hapa Kenya tupumui, anaweza tupoteza. Unaweza potea uende missing. Na nani? Maneno yalipuka South Sudan, kesi iko pale. Hapa TikTok ni mimi na nyinyi. Wazazi wangu wanitumie pesa, Karo hujanitumia do. Si nishakuomba nakuomba do unanitumia 16K, 20K, 30K, 40K. Mama baba hajanitumia do. The other time nilisema sina food, baba akanitumia 10K. Nilikuwa kwa live, walianza kunitusi. Walianza kutusi Soft. Hata uko na Nigeria hapo na babako ndiye anakupea pesa. Nikasema na nyinyi mnakuanga na shida gani na wazazi wangu na mimi?
Babako mwenye mtu ya kuosha gari kwa car wash anakupea pesa atoe wapi? Because unasema ni watchman, sijui ni mtu wa chang'aa.
Ati amekutana na yeye ati
They say a lot of things nasikianga hapa.
Kabla Forest Kenye Kenya kaja kuja kotini kako hapa online.
Mtu wa chang'aa, si ndio?
Ni mtu wa chang'aa, ni mtu anauza wako na evidence wamemrecord, alikuwa anaosha magari na nyuki kwa couch.
Walifika kotini wakaruka wakasema hawanijui. Unasikia vile walisema? Walifika kotini wakasema hawanijui. Sasa tunapelekana na wao mpaka mwisho.
Mwisho.
Walisema ati hawajawahi niona, they have no idea what I'm talking about.
Yetu walikuwa wanaweka mapicha ya bwana yako, mapicha ya mtoto wako kwa big screen. Kwa big screen.
Mpaka picha ya mtoto wangu kwa picha anasema
Hamruki hiyo kesi, tunamaliza.
Putting my on the nini big screen.
Tunamaliza. Huyo mama ako na mapua kama matako ya kuku. Huyo ndiye anachocha watu online. Huyo ndiye anawachocha. Huyo ndiye aliambia Mwakio. Mwakio atakuwa na shida Karo. Huyo ndiye aliambia Mwakio tukana yeye na kutumia mzinga ya JD. Unasikia? Alafu akamwambia hananga kitu, huyo hata alikimbia Kenya ni mkimbizi. Hakuna kitu atawafanya. Lakini niko na familia. Ama nafikiri nilizaliwa na nilidinywa na ndege nikaanguka Kenya.
Kotini wakasema they have no idea.
Akaambia Mwakio ati atampea lawyer. Atamsimamia lawyer. Sijui kama alimsimamia lawyer. Hakuna vile mtu atatokea huko na enmity. Mimi nilitomba bwana yake akuja anze kuchocha TikTokers wenzangu ndio wamfightie vita, na hakuna mtu anakuja kuniuliza mimi Cinderella, huyu unamjua aje? Niongee. Mnachocha tu, mnachocha tu, huyo mama anakaa kando. Saizi hapo anachocha Mosae. Hapo anachocha Mosae. Mosae na mimi hata tuwezi dinyana. Huyo mwanamume kinyasa Karo, acha nikuonyeshe picha. Wewe ndio hujamuona, hebu muone Instagram. Anavaa hivi unafikiri ni kilema. Anavaa t-shirt vest ina hang hivi utafikiri alikuwa na matiti kitambo akakata. Nakaa lesbian. Anapigwa na bibi. Wacha apatikane hapa online anaongea. Anapigwa na bibi. Hata kuna siku akanipatia namba nikamwandikia hi, bibi akapiga kunisomea. Anapigwa na bibi apumui. Na anashughulika na mimi. Mimi na wazazi wangu. Ananiwe mpaka ashangae. Nitumia wewe mtoto wake kuma, nitumia mtoto wake pornography.
I don't think I have much to say more.
Wewe hata using'ang'ane.
Wacha endelee kutaja wazazi. I'm watching him on this TikTok.
Alafu the statement ya kusema madawa
Wafanye kila kitu, me I'm not bothered by your fight kwa sababu that's your content. But whenever they mention my parents, wajua kuzaliwa peke au kuzaliwa peke yako.
Yes.
Kuzaliwa na watu wengine who are so bitter about it. Me na deal tu na mtu personally. Si kwa sababu yako, I am dealing with them because of myself, not because of you, because of
Mwakio aliweka bwana yako online akisema ni boyfriend ya mama yetu.
Innocent people you're dragging into your conversation.
Guys, Mwakio aliweka bwana ya sister yangu online akisema ni Ben 10 Ya mama yangu.
Alisema bwana yangu anadinyana na mama yangu on a big screen. That thing she's going to
Kotini wafiki. Sijui mnakuwa na confidence gani?
Ati hawajawahi, ati hawanijui.
Confidence gani?
Complainant ni nani? They are going to know me by the end of the day because we have all the evidence. Nilikuwa na record kila kitu akiongea.
Wacha nikwambie Karo, wewe deal nayo. Bado sisi mtu mwingine. Hii nimeona ni wivu fulani iko. Cause wao hapa kwa TikTok wanajenga nyumbani. Kuna wasichana hapa kwa TikTok wanauza kuma watume pesa nyumbani.
Go and spread lies online. Unafaa uchunguze huyu.
Mimi mamangu kujengea mamangu si shida.
My husband anapiga picha na mama yangu, then unaweka picha mama yangu
na sura ya mtoto wako iko pale.
Ndio anakulana na huyu mama. What the fuck? Hiyo ni kusema nini sasa?
Dadangu ana shida na drama guys. Ni vitu vya uongo. Unasikia? Na kila familia inaweza toa makali.
Mtoto wangu online ana
Nyumbani nikiwaambia mkuje mnisaidie. Mimi nilipiga simu nyumbani nikiwaambia mkuje mnisaidie kweli. Mimi si nyinyi mli hata unipeangi makaratasi ya kotini. Si ni kweli? Mimi hiyo kesi sihusikani. Na wakakuja hapo online.
Because the more you respond ndio zinakuwa mingi. Don't
Zinashika watu kuongea vitu mingi.
Exactly. Nyakwar, hata wewe mam usirespond no matter what. Wache yale imeongewa iishe.
Yeah. Hata sijasikiza. We Mungu wangu. Wenye wana wanini huyu msichana anakuanga ni ule demu anakuanga Stamaras. Sio kama mnamjuanga ule mwenye anauzanga ndera. Huyu mwenye amekuwa akiwaongelesha hapo. We pastor, hata kuhubiri injili.
Aki Jennifer, unajua nimesikia hiyo habari kwa Coastal, aki nikahuzunika sana by the way.
Unakumbuka venye pastor alikuspoil before nani Zaka alikuspoil before aende? Na akwambia akaniambia nikuwekee ile ngoma ya malebo.
Aki imagine si alinipea Alinipea Galaxy. Hata niliangalia sikuamini, kashindwa hii ni ukweli haki.
Akaniambia nikuwekee ngoma ya malebo, akasema hiyo ngoma ni yako.
Lakini Mungu wako, Mungu wako. Yaani haki alinipea nikasikia raha, nikasikia raha, tukaomba pamoja hapa. I remember that day. Hata alikuwa anacheka vizuri, akaniwekea maripo nikacheza na maripo. Hata by the time mimi sikuamini. Lakini Mungu wako tuacha tujitie nguvu ya kuachane kujitie nguvu my sister Jennifer. Aki tujitie nguvu na wale wote wako hapa. Mungu wako na kila, yani Mungu wako na sababu mbona likafanyika. Wanda sisi tunaweza sema hiyo iko namna hii, iko namna, lakini Mungu hako na sababu. Na kile kitu Mungu ambacho alisema ya kwamba kitafanyika, sisi kama binadamu hatuwezi tukapangua mipango ya Mungu. Kile ambacho tunaweza tukasema, aki poleni sana kwa familia, aki na marafiki wote, wacha tujitie nguvu. Ukisoma kitabu kutoka kitabu cha Genesis chapter 3 verse 19, Biblia inasema ya kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi rudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hivyo watu wa Mungu, Sakibera ametutangulia, hata sisi tunaenda hapo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tutakula tu, tutakula majani na tena baadaye tutarudi mavumbini. Kwa hivyo Kile ambacho naweza nikaambia my sister Jennifer Nyakwar Janeko na marafiki wale ambao tumekuwa tukishiriki pamoja hapa, akiwacha tujitie nguvu na Mungu ako. Mungu awabariki sana. Wewe ambaye uko hai, si mumeona Saki alikuwa uhai juzi kama sisi hivi, na sasa hayuko. Sasa wale ambao tumepaki uhai, wale ambao tumepaki tukiongea na mambo mengi, tujue ya kwamba siku yako ikifika, imefika. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua siku ambayo mambo inafanyika katika hii dunia, mtu anaweza kuja kwangu akule, ashibe, aende akakufe, na hivyo ndivyo Mungu alikuwa ameandika. Bwana Yesu asifiwe. Unapata sijui anaanza kusema huyu mtu wa mahali amekula chakula ni kwa Pastor Dennis, na unaanza kupigwa mawe.
Ache kukusumbua. You mind people's business because
Ofuotoro rech ni kiromo gi ng'ato tinyalo paro nogwang' ma miri. Ng'ato tiyo gi filter digal filter sate ka sate TikTok. Manye dichuo kendi. Kata jajuok wawach ni nosetedo bowe dichuo. Olund megeu. Nyakwar, don't fear, wan kodi. Don't fear. Ka ng'ato temi kata kiyawo live, ka ng'ato nyoni luonga nyoni guok. Ofuo gidhi gimany chuo gited. An kihero yawo na live inyona tinyona nyaka gi nyathina. Nyathina mabe uhero nyono i TikTok is none of my business. Sani war between me and you. War between me and you. Siwaogopi Nyakwar mon. Don't fear anyone. Ng'ama pok odhi tedo kik ng'isi gimoro, dhi omany kata jajuok. Okende. Yawa. Mumetuchokesha hapa TikTok kwa mama wakubwa, wa mama wakongwe, mmefungua platform mnaongelelea Zakapela. Maumbwa nyinyi. Ati Zakapela, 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 Zakapela. Hata mtu hajafika mbinguni. Mumeanza kuongea maumbwa, mtafute wanaume muoleke. Mumetuchokesha hapa TikTok kwa mama wakubwa, mnaombaomba mko kwa platform. Ama mlikuwa mnataka Zakapela kawakataa. Magasia nyinyi ati Nyakwar Janeko sionge. Nyakwar ongea. Wengine nao wanaongea na wako wanatumia mafilter hapa TikTok. Ati tusikanyage Kano. Tutakanyaga by force by fire. Do your worst. Olund megeu. Hata muna aibu. Mumetuchokesha wanawake Wajaluo kwa hii platform. Hii wiki Wajaluo, hii wiki Wajaluo, hii wiki Wajaluo. Si mkae kama Wakikuyu. Waluhya wangapi wako hii TikTok? Hata mtu hajakaa, hata mtu hajafika penye. Mtumie akili mpaka brother ya Zakapela nawaambia muachane na Nyakwar Janeko. Huh? Muko nye, nyanya, is dead with maumbwa. Mna is dead with depression. Depression mako lund mege hizo depression nyinyi ndio mnajua. Maumbwa hii. Juu mjawahi kula lion.
Nyakwar, for your security purposes, let me put you a moderator. Mtu akikunini.
Mimi niweke moderator, mtu akinijaribu namkanyaga
shingo. Mwanamke yoyote hapa TikTok anakuambia umeua Zakapela ati na uchawi, ambaye hajai kanyaga kwa uchawi ama kupeleka picha, abebe mikono, manake wote niko na evidence kuanzia huyo Kikibichi hapa, niko na evidence washakanyaga kwa waganga wote.
Usikanyage Kano, kwani yeye ni nani? Yeye ni nani Kano?
Mbona wanakupinpoint?
Atafute bwana oleke. Tumechoka na hawa wanawake hii TikTok. Kuongea, kuongea na hata
Kiki, na wewe usitutishie na Kano. Sisi ndio Kano. Sisi ndio Kano, for your information.
Wangapi, Moon Goddess? Ameua wangapi?
Wengi.
Ajaribu ndo atajua pia kumbe sisi placenta zetu zilizikwa huko Kano. Hey!
Mi placenta yangu mamangu alikula.
Ai, Wanawake Wajaluo mmetuchosha kwa hii TikTok.
koma. na akaninyonyesha.
Mumetuchosha kwa hii TikTok. Ai, kila saa wanawake Wajaluo kwa mabloggers. Hamnanga kazi. Mwingine na anaongea na hata mwanaume mwenye anaweza mlamba mdomo hakuna. Mwingine na anaongea na alienda Ozempic.
Kama si Roso, kama si Roso, kama si Roso huyo mwanamke angekuwa wapi?
Nani anabully kushinda hao kwa hii TikTok? Nani anabully kushinda hao hii TikTok?
Huyu Dennis amebully watu mpaka akakufa Facebook.
Sisi ni team Nyakwar, tutamdefend mpaka dakika ya mwisho.
Queen of depression.
Sisi ndio Kano, sisi ndio Kano,
sisi ndio Kano na tutakanyaga Kano by fire by force. Wang'ni to nyaka koro wapimre teko. Wang'e ni who is who.
Ai, Kano so
Ibiro ng'e ni Molem be dalawa.
Udhi marach. Sisi ndio Kano, Kano nyaka wadhi.
Na asisahau huko Kano.
Maber ndi.
Wewe, Kiki, huko sio
kwenu. By force by fire.
We will hire those goons.
Macha home.
Kano by force by fire. Hata pia si tunajuana na hawa magoons. Hata kama ni kuuza kuma tutauza mpaka tufike hiyo Kano. Mtu usilete ujinga.
Umbwa ingine na inaongea na ina future.
Lia, si lazima uuze ya Luo, tunawabaia.
Ghasia takataka ya Ati lion lion. Kwani mimi nimetumiwa hapa lion na Jemo mara ngapi?
Hata hizo zao zinanunuliwa.
Security tight, security tight Kano, security iko tight.
Jemo na lion kai. Mumeongea mkachoka. Wengine nao wanaongea na tu kwa tunawajua hapa TikTok. Mwingine si ndo mimi ndo nimefanya kwa platform yangu akajulikana.
Na Remind Kiki platform yangu ndio alijulikana.
Ng'ombe hii.
Without Kiki anakuwa wapi?
Alikuwa anajua nani hapa? Alikuwa anajua nani hapa TikTok?
Si niko na tikiti zake ama mnataka niwaonyeshe?
Alikuwa anajulikana hapa penye sahii tunanyamaza tuongei.
Nyakwar, hata niko na namba yako. Wewe mwanamke akusikutishie, nitakutumia video zake akiingia hapa TikTok.
Nyakwar, mtu asikutishe, tuko na wewe.
Sisi ndio tulimkaribisha, mimi hapa.
Wanawake wajinga, hata maiti, hata mtu hajafika mbinguni, hata mtu hajafika mbinguni, muna hata aibu, munafungulia watu TikTok, mnaongea nani ameua, ameua, ameua mababa zenyu.
Mimi hapa na Alego ndo tena alikuwa amekosea Alego. Hiyo time nilikuwa na judge kesi yao. Huyo Gasia huyo. Tijeni mana mongonje ji.
Simwona hata wengine wanatusi watu na hata wajui ni Nyakwar asikanyage Kano. Kano ni kwenyu, Kano ni kwenyu.
Huyo Kiki hata ajui babake ni nani.
Ai, wanawake wajinga, wanawake Wajaluo wana hata akili kwa hii platform.
Kiki, Kiki, unajua babako ni nani? Mimi afadhali najua babangu, wewe unajua babako.
Maumbwa nyinyi,
Hajui.
wajinga takataka ya
Hata baba mtoto wake hajui. Sasa atajuaje babake na baba mtoto yake peke yake hajui ni nani?
Mijinga, mimi
Maunga mateja hapa nini?
Tunakungojea hapo Kano, hapo Kano ndio utapata tuko hapo kwa bridge. Sisi ndio tutakufinya. By the way, Kiki, this time around. Mimi ukinitukana this time around, ile nilikutana na wewe kwa Gor na nikaambiwa nikuache. This time around nikikutana na wewe ndakufinya. Ndafinya, finya, finya. Me I love
Hiyo mambo ya kutishia watu, wanajua penye pesa zinachangwa. Ati pesa zikishachangwa ye na Diana Ross. Guys, hebu msikize hii part chenye huyo Kiki anasema wamepanga na Diana Ross. Msione hapa sisi ni mafie tu.
Guys, mkitaka nilete brother Zaka Pela nani Rose na nakutumia namba ya George huyo watana solo. Mimi saa hii tukiendelea live na kutumia namba ya George. Uliza George vile connection zote zitafanyika, pesa zote ziko channel kwa account ya kina George.
Pesa zote zikuwe channel the account ya kina George. Hiyo pesa zenye zinakuwa channel ati ni pesa za matanga, mtu amekufa one hour ago, wamefungua live, wameshajua mpaka penye pesa zinafaa ziende. The same same person this anasema tena venye watu wasifanye nini, wasikanyage hiyo mazishi. Wanaita Nyakwar muuaji. Kati ya hao watu wenye wanaitana wauaji, nani mchawi kati ya hao wawili? Huyu ashasema venye kule pia hakuna maplace ya kulala, mkikuja mkienda huko mjipange place ya kulala. Washaandaa hadi venye watu wanafaa wakuwe. Is it even normal?
Imagine nawe ni Mjaluo.
Ni wanawake Wajaluo wananga kazi kwa hii platform, wana kazi, wananga hata future.
Nawe ni Mjaluo.
Ni wanawake Wajaluo, tumechoka na nyinyi, mtafute hata wanaume muoleke, muende muoleke hata mabibi wa pili.
Huyu Kiki ukimtumia tu 200 mko related.
Hey, muende muoleke hata mabibi wa pili, mmetuchokesha. Mutuachie platform kama watoto wadogo kwa hii TikTok. Wanawake wenye wanajua mpaka kunyoa kuma, wanajua kunyoa kuma, wanajua kitu kubwa na kitu ndogo.
Waende wale wajukuu.
Tumechoka na nyinyi TikTok. Hey, mtu aje hata tupumue. Nyakwar iso ni Nyakwar ameua Zakapela. Nani aliua baba yako umbwa hii? Tumechoka na nyinyi. Mukipenda kufungua TikTok mfungue munikanyage.
Mimi
Leo nimewaweka munikanyage.
Ni mama gi onego baba gi kik opar ni nego
Ukuja nikikanyaga tunaenda draw. Mimi usisahau nilikwambia Diana Rose pali wazimu yako imefika, yangu imeanzia hapo.
Asijaribu kunikanyaga mimi, nitamkanyaga anijaribu. Hey. Ati wakiwatusi hapa mnajua kukanyaga watu mpaka watoto wao.
Ni nini? Hippopotamus.
Raundi mtu akikanyaga mtoto wangu mwenye ako na sickle cell, it's none of my business. Uzuri mtoto wangu atap tap TikTok. Ukinikanyaga na kukanyaga, ukikanyaga mamangu na kukanyaga. Mimi hata familia yangu ilichoka na mimi.
Sisi ndio Kano guys, mcomment hapo chini, sisi ndio Kano.
Sasa hii wananiview.
Kano tunaenda na tutafikisha rambirambi.
Hata mandugu zangu walichoka na mimi, mandugu zangu walichoka na mimi, wanataka hata nitoke kwa boma niende nioleke juu wamechoka na mimi. Ukinikanyaga na kukanyaga na ukinijaribu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.